Bana, hili wiki limekuwa refu sana na Watanzania wengi walikuwa wanasubiri kuona kwamba Zuchu atasemaje. Unajua Zuchu amepitia vitu vingi sana, kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeona Zuchu amepitia na watu wengi wanasema Zuchu kweli ana moyo wa chuma. Unajua kuanzia tarehe 6 mwezi wa 8 kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeshuhudia. Ile ilikuwa ni siku ya birthday ya Tiffah, lakini watu wengi walishangazwa kwa nini Zuchu akaonesha upendo na kumwishi Tiffah happy birthday na vitu kama hivyo, kwa sababu Tiffah ni kama mtoto wa Zuchu. Lakini Zuchu alionyesha tabia ambayo watu wengi walisema huyu inaonekana kwa mfano akija kufunga ndoa na msanii Diamond Platnumz anaweza akawa na watenga watoto wa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram na vitu kama hivyo. Lakini Zuchu leo hii kuna maneno ambayo amefunguka, na maneno haya ni mazito kabisa, ni kama anajibu drama zote hizo ambazo zimeongelewa kuanzia birthday ya Tiffah na hadi leo. Unajua kitu ambacho kilikuwa kinamuuzi sana Zuchu na Watanzania wengi sana walikuwa na hamu kuona kwamba Zuchu atasemaje, ni ile issue ya Diamond Platnumz kwenda kwa Zari mara ya kwanza pale alienda pale, na of course kulikuwa kuna sherehe kubwa kabisa, na of course kuna hii hapa video ilikuwa inamuonyesha Diamond Platnumz akicheza kwa ukaribu kabisa na Zari, na namna ambavyo walikuwa wanacheza kwa furaha na vitu kama hivyo, ni kama kila mmoja anampenda mwenzake. Sasa hili jambo Zuchu lilimuumiza sana, lakini Zuchu alivumilia na kuongea lolote ile siku. Huku upande wa pili Shakibu alilalamika sana, aliongea sana kwamba inakuwaje unamruhusu ex wako aje nyumbani kwako na vitu kama hivyo, na Zari alichukizwa sana baada ya kupokea ujumbe huo wa Shakibu. Sasa Zuchu alisema hapana, mimi siwezi kuongea lolote sasa hivi, lakini Zuchu jana ndio amekuja kuongea maneno haya hapa ambayo ameyaposti moja kwa moja kupitia Instagram, na hapa ni kama alikuwa anamjibu Diamond Platnumz. Ameandika hivi: haya ni maisha ambayo inabidi ufanye ibada na utafute fedha zako na usamehe waliokukwaza. Hapa sasa anamaanisha kwamba amsamehe Diamond Platnumz, lakini pia atafute pesa zake yeye Zuchu na asitegemee fedha za Diamond Platnumz. Anamalizia haya maneno, anasema kwamba tunza afya yako na ishi maisha yako. Bana, haya ni maneno ambayo Zuchu ametuandikia moja kwa moja kupitia Instagram, na hapa chini ameandika huu ni ujumbe bora kabisa mwaka huu wa 2024. Unajua Zuchu hadi ameandika haya maneno ni wazi kabisa kwamba ameona ni bora sasa hivi afocus na maisha yake zaidi, asiwe ni mtu ambaye anakaa na vinyongo moyoni, ni bora asamehe wote waliomkwaza. Hapa anamaanisha Diamond Platnumz. Unajua asilimia kubwa ya watu wengi wanasema Diamond Platnumz ni mtu ambaye pengine anamkwaza Zuchu kila kukicha. Sasa hapa Zuchu amesema yeye anaona ni bora tu asamehe na aweze kuendelea na maisha. Bana, hilo ndio jambo ambalo limetokea moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram leo, na watu wengi wanasema Zuchu hatimaye amefunguka mambo yote ambayo alikuwa anajisikia moyoni mwake. Unajua Zuchu ni kama alikuwa ana jambo hivi na hakufurahia zile video ambazo msanii Diamond Platnumz alikuwa anaonekana na Zari na vitu kama hivyo, lakini amesema bana, amesamehe na sasa hivi ana focus haswa kwenye kutafuta fedha na vitu kama hivyo. Bana, andika comment yako hapo chini, unamshauri nini Zuchu? Asante sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.